Mambo vipi mtazamaji wa Dondoo za NyikaTimes, karibu tuangazie dondoo mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ili kuona dondoo zetu. Instagram tunatumia jina Nyika Times, YouTube na Facebook ni Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo. Ila kabla tujaendelea, ngoja nikufahamishe kubwa zaidi. Ni mbio za Arusha Ultra Run ambazo zinatimua vumbi kesho tarehe 24 pamoja na tarehe 25 hapa jijini Arusha. Kuna vipengele wa kadha wa kadha. Kuna kilomita 100 ambazo wataanza kukimbia kuanzia majira ya saa 4 usiku tarehe 24, na kilomita 50 wataanza kukimbia majira ya saa 11 alfajiri, na kilomita 30 wataanza kukimbia majira ya saa 12 alfajiri, ambazo kilomita 50 na kilomita 30 zote zitakimbia siku ya Jumapili. Wewe mkazi wa Arusha na mdau wa michezo usipange kukosa, na sisi Nyika Times tutakuwa pale kwa ajili ya kukuhabarisha yale yote yanayoendelea. Naam, turejee sasa katika dondoo yetu ya kimichezo. Leo nitakujuza mazoezi matatu kabisa mazuri ya kukuweka fit bila kutumia kifaa chochote cha kimichezo. Zoezi la kwanza ni push up. Push up ni moja ya mazoezi mazuri sana ambayo unaweza kufanya mahala popote bila kifaa chochote. Push up kama tunavyojua zinaimarisha mabega, kifua pamoja na mikono. Zoezi la pili ni kukimbia. Tunajua watu wote kukimbia hutumii chochote zaidi ya miguu yako. Kukimbia ni zoezi moja zuri ambayo unaweza ukalifanya na linaweza kukuimarisha wewe ambaye unapenda kufanya mazoezi, kwani unaweza kupata pumzi nzuri na kuweza kusaidia mzunguko wa damu kwenda vizuri. Zoezi la tatu ni air squat. Zoezi hili ni rahisi sana, ambao unaweka mikono yako umenyoosha, alafu kama unachuchumaa lakini unaelea hewani. Ili nalo linakusaidia kujenga misuli, pamoja na watu ambao mnapenda kupata muonekano, mnaweza kupata muonekano kwa kupiga mazoezi ya squat. Hadi kufikia hapo sina la ziada kwenye dondoo kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu wewe mdau wa michezo na unayependa kukimbia, tukutane tarehe 24 na tarehe 25 katika mbio zinazofahamika kwa jina Arusha Ultra Run. Mimi naitwa Magdalena Festo, sina la ziada, tukutane uwanjani.